Fanya, sipendi kufanya, inatokea tu. Sipendi mimi kufanya hiyo kazi.
Kwa hiyo unasema umeanza mwaka wakati uko darasa ngapi?
Darasa la 4.
Darasa la 4.
Na nilifanyiwa tu, sio kwamba nilihiari kufanya mwenyewe. Nilifanyiwa tu nguvu. Leo nilikuwa napita maeneo ya Pepsi, huyu anamfahamu jamaa aliyenifanyia.
Edward.
Akasema hii ni sungusungu.
Nataka nimuulize swali dogo baba. Unaweza kutuonesha huyo sehemu na mlipoenda kufanyia?
Nyumba nani pale Amen. Huyu anamfahamu. Huyu mwenye kofia anamfahamu.
Wewe mtu tukienda kuonga pale hodi yupo ndani.
Tuliingia mule ndani, akaniingiza yeye mwenyewe.
Kaenda kutuonesha chumba chake.
Leo.
Muda ule wakati ninakuja yaani mimi nilikuwa nakuja barabarani hivyo aona nini ndio nikawa nimekimbilia chooni.
Okay, hebu ngoja tuulize.
Ndio amefungua.
Kwa hiyo wewe ulikuwa umetoka kwenye tukio au ndio unaenda, amekuita unaenda au ndio?
Ndio maana na yaani mimi siitwagi na mtu, inatokea tu hii hali mjomba.
Wakati tuko hapa tunawaza kwamba ili mtu awe shoga ni mpaka mtu amwekee kilevi, alewe, amuingilie au amshawishi. Kumbe kuna mbinu nyingine wanazitumia nyingi. Na ndio maana kuna point hapa aliongea Mheshimiwa Harrison Mwakyembe. Sasa hivi ni wakati wa kanisa, tusibaguane, tusiwe na matabaka, tuungane, tuwe na nguvu moja, tuiokoe nchi yetu ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Claudi Alex Cyprian Mwinuka. Jina la lililovuma sana ni la Kibakuli. Mimi nilihukumiwa kwa kesi ya ushoga. Kesi ya ushoga nilihukumiwa miaka 30 jela. Nilihukumiwa mahakama ya wilaya ya Kyela chini ya hakimu anaitwa Mabula. Basi Mungu wa mbinguni alifanya wepesi, nikatoka Kyela nikaja huku gereza ya Rwanda. Baada ya kukaa, wakati nasikilizia rufaa yangu nikakutana na mtumishi wa Mungu ambaye ni mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Mimi Mbarikiwa Mwakipesile nilikuja kumfahamu mule ndani baada ya kuja, alikuwa anahubiri, anatufundisha kwamba vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya huko nje havitakiwi mbele ya jamii na mbele ya Mungu. Ni kitu ambacho kabisa mimi alinihubiria mpaka nikafanya mimi kubadilika. Yaani kuonekana kabisa, yani kuna hisia ambayo ilikuja kabisa ya kufanya kabisa haya mambo kweli Mungu tu anirehemu. Na yeye pia aliniambia, alisema mwanangu, hivi vitu tena navyo kabisa havitakiwi. Ni kweli mimi baba alinihubiria kweli, na tulikuwa vijana wawili ambao ni kesi hizo mbili hizo. Mmoja alikuwa wa kiume na mimi mwenyewe. Tulikuwa tunalindwa pale. Na baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile alipewa kipaumbele au kama nafasi yeye akuja kutuhubiria sisi neno kwamba vijana wangu mnatakiwa mbadilike, mumkiri Yesu. Ni kweli baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile amefanya kazi nzito sana. Hapa mimi unaponiona hapa nimebadilika kweli na nimejuta na nimekiri kabisa, na hata huyu baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile, Mungu wa mbinguni ambariki. Maana jinsi nilivyo hivi ni yeye mwenyewe amenibadilisha.
Ndio. Ndio.
Kwa ndio hivyo.
Okay. Na wewe ndo ulitangulia kuingia gerezani, alikukuta au yeye ulimkuta mle ndani gerezani?
Yeye baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile alinikuta yeye mule.
Aha. Kwa ulihukumiwa mwaka gani?
Nilihukumiwa mwezi wa 4.
Aha. Ni mwaka huo wa 2023.
23.
Okay.
Ndio nilihukumiwa miaka 30 jela. Lakini wakati nipo mule Mungu alifanya tu wepesi, nikakatiwa rufaa nje.
Ndio.
Basi ndio nikaambiwa tu bwana utakuwa unaenda mahakamani. Kwa hiyo nikaa nasikiza sikiza hii kesi ikaenda hivyo hivyo, lakini jinsi hata nilipotoka mule ndani, kutoka hapa kufurahia hapa kusema hapa nimetoka.
Mm.
Ila kikubwa ambacho baba yetu alikuwa anakifanya mule ndani, sababu nilikuwa naona hata ambao ndio walikuwa ni wavuta bangi, wenye ugoro, wavuta ugoro, alikuwa anawaambia hivi vitu kwa mfano kama wengi nimewaona wameacha acha mule ndani.
Yeah. Okay.
Walikuwa wamepunguza speed ya kuvuta, wala kuvuta ugoro wala bangi.
Yeah. Mm.
Na yeye alikuwa anasema ukweli.
Ndio.
Anasema ukitaka ujue kama wewe ukweli Humu ndani, na sio kila mtu aliyeingia jela ana makosa.
Okay.
Kuna wengine wamesingiziwa.
Naam.
Lakini mimi namshukuru Mungu wa mbinguni, babangu Mbarikiwa Mwakipesile amenibadilisha kutoka kwenye tabia ya ushoga.
Naam. Mm.
Maana mimi vitu vyangu vilikuwa ni vya hovyo hovyo, lakini nilipokuja kuhubiriwa neno nikajua kweli kabisa hapa nimemkufuru Mungu, lakini na nitaendelea tena kumshukuru Mungu wa mbinguni, maana alivyoingia tu baba Mbarikiwa Mwakipesile mule ndani ya gereza la Rwanda, kweli nilimuona Mungu kabisa.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Mm. Okay.
Kwa ndio hivyo.
Na sasa hapa ujio wako ni nini hasa au nini kimekusukuma kuja hapa?
Ujio wangu mimi kuja mahali hapa,
Ndio.
mimi nilikuja mahali hapa kutoka Kyela hadi hapa, nilikuja nishiriki ibada, kusali au kuabudu mahali hapa hapa Mbeya.
Ndio. Naam.
Mimi Mbeya hapa sina ndugu.
Ndio.
Kwa ndio maana hata nyumbani nimeaga, nimesema baba, kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Mbarikiwa Mwakipesile, habari zake ulizisikia?
Naam.
Akasema nilizisikia.
Ndio.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu alisema 1 2 3, akasema basi nenda. Kwa kuja kwangu mimi hapa ili Mungu aendelee kunifungua na wengine ambao wapo huko nje waendelee kufunguliwa kupitia ushuhuda wangu mimi.
Naam. Naam.
Kwa ndio hivyo.
Ikiwa wewe ni injili imekubadilisha ukaweza kubadilika na ukaona tu kabisa hauwezi kurudia kwenye mazingira kama yale, unaamini kwamba vijana wengine wanaweza kubadilishwa pia kupitia injili kama hizi na shuhuda kama huo kwako?
Mimi ninaamini vijana kubadilika wanaweza.
Ndio.
Maana injili ya babangu Mbarikiwa Mwakipesile haubiri ya uongo. Yaani anahubiri ya ukweli. Ni vitu ambavyo vipo.
Ndio. Mm.
Maana mimi, yani mimi mwenyewe binafsi, maana nilikuwa na rafiki yangu ambaye mwenye tabia hizo.
Ndio.
Akiwa anahubiri baba kabisa, yale mapepo yanalipuka.
Aha.
Yanaongea kwamba sisi watu mwachi, hatumwachi, tunaendelea kufanya naye hivi vitu. Lakini tangia baba Mbarikiwa Mwakipesile ameingia gereza la Rwanda, sisi na yule jamaa tukamwambia tunataka tuokoke, tumpe Yesu maisha yetu.
Mm. Ndio.
Kama tulikuwa tunafanya kwa kubipu, tunaenda hata makanisa kwa kubipu.
Eh.
Tunataka tutubu hii dhambi, hii dhambi haitakiwi. Kwa mimi namshukuru Mungu alipokuja Mbarikiwa Mwakipesile, mwe ndani wachungaji walikuwa wanakuja wengi, lakini walikuwa wanakuja tu hivyo hivyo, lakini Roho Mtakatifu tuone kama ni Mungu, kama Mbarikiwa Mwakipesile alimleta kwa makusudi maalum, kwa kazi maalum, kwamba aje kutubadilisha vijana kama sisi.
Mm. Eh. Ndio. Eh. Ndio.
Kwa hiyo nina imani hata vijana wengine wanaovuta bangi, wanaovuta ugoro, sio madawa ya kulevya, watabadilika tu kupitia hii injili ya Mbarikiwa Mwakipesile kama mimi nilivyobadilika.
Eh. Eh. Sasa kwa mfano Mbarikiwa sasa yeye mpaka ujio wake kuja gerezani ilionekana ni kama anahubiri injili kinyume cha sheria au pasipo kuwa na vibali vya kuhubiri, na wewe umeokoka akiwa hana hicho kibali. Wewe unaonaje kwamba ni vyema akaendelea kuhubiri na watu wabadilike wenye tabia mfano hizo, kwa sababu naamini ulikuwa unafahamu sheria zilikuwa zinakataza hata ulipokuwa unafanya, na kwamba jamii inajua sio vizuri, lakini bado ulifanya.
Ndio.
Lakini injili imeweza kukufanya kiwepesi kabisa ukaacha. Wewe unafikiri nini au unashauri nini juu ya mamlaka, juu ya mtu kama huyu ambaye anakuwa anahubiri na watu wanabadilika kwenye tabia kama hizo pasipo kutumia nguvu kubwa kama sheria ambavyo huenda zinatumia?
Mimi ninaona tu labda kupitia baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile, tuseme kwa injili hii anoipiga
Ndio.
kabisa kabisa, kuna wachungaji ambao ni wa magumashi, lakini Mbarikiwa Mwakipesile ni mtumishi ambaye ameitwa na Mungu moja kwa moja.
Eh. Ndio. Ndio.
Kwa kupitia hii injili aache kupiga tu, yani apige injili kwa kwenda mbele. Lakini pia hata ambavyo hata walimpeleka gerezani walifanyeje, hawakufanya vizuri.
Ndio.
Maana mtu inabidi mtu umpe nafasi kwamba ni kwa nini umefanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm. Ndio.
Lakini sisi tunamshukuru tu Mungu kwa sababu tunajua Mbarikiwa Mwakipesile Mungu ndo amemleta kwa wito maalum kwa ajili ya kutuhubiria sisi na injili ieneze duniani kote, watu wapate kumkiri Bwana kuwa mwokozi wa maisha yetu sisi na maisha ya watu wengine.
Mm. Ndio. Mm. Naam.
Kwa hiyo nina imani Hata hii serikali iendelee kumwamini Mbarikiwa Mwakipesile,
Ndio. Naam. Naam.
iendelee kumwamini Mbarikiwa Mwakipesile kwamba ni mtumishi ambaye ameitwa na Mungu, sio mtumishi magumashi, kwamba ni mpigaji wa hera, kwamba anawadanganya watu, anasema ongeeni hivi na hapana. Kwa muamini kuwa kwamba Mbarikiwa Mwakipesile ni mtumishi ambaye Mungu amemuita, kamteua moja kwa moja aje kuifanya kazi ya Mungu.
Basi mimi niseme hongera na karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Mimi nina uhakika sana na hii Injili kwa sababu wako wengi ambao wamebadilika kwa tabia za namna mbalimbali tofauti tofauti, nikiwa naamini sana kwamba pia wewe waweza kuwa ni mfano na ushuhuda kwa jamii na watu kujua kwamba kubadilika inawezekana, na wakati mwingine kwamba mamlaka zipate kufahamu tu kwamba watu kama Mbarikiwa wanatakiwa wapewe nafasi tu ya kuhubiri na kuwasaidia watu, kwa sababu inawezekana. Inaweza ikawa inatumika nguvu kubwa kukamata na kufunga watu magerezani kwa tabia ambazo inawezekana kuacha, ikiwa tu watu watakuwa wamepewa nafasi ya kupata kumsikiliza mtu mfano wa huyu. Ikiwa kama hapa ndugu Kibakuli kwa jina la utani ameweza kubadilika, mimi naamini sana kwamba hata vijana wengi ambao serikali inaweza ikawa inatumia nguvu kubwa, gharama kubwa kuwabadilisha, inawezekana wakabadilika kwa neno la Mungu. Neno la Mungu halishindwi, neno la Mungu linaweza. Na wakati mwingi nafikiri alikuwa akizungumza hata kabla hajafungwa kwamba injili anayoihubiri sio kwa faida yake yeye, hatafuti kitu cha faida yake yeye, lakini anatafuta watu kuwatoa katika namna nyingi ambazo walikuwa wamekwama, namna ambazo ni za aibu, maisha ambayo jamii haipendi, tamaduni zetu za Kiafrika hazipendi, sheria za nchi hazipendi, lakini hata namna tu za kawaida ule ubinadamu wa mtu unakuwa haupati heshima kwa sababu ya tabia mfano hizo. Sasa Mbarikiwa amekuwa akihubiri injili ambayo imewasaidia watu wengi, na leo tunapata ushuhuda wa mtu mwingine ambaye yeye anaonyesha amesaidiwa akiwa gerezani, ambako ilikuwa inaonekana labda Mbarikiwa alikuwa amewekwa kule kwa sababu ya makosa yake ya kuhubiri labda na, lakini kumbe ni mtu ambaye anatafuta kusaidia watu. Mimi nadhani ni vizuri tungetafuta ama mamlaka na watu wengine wowote wangeweza kutafuta zaidi kumkaribia huyu Mbarikiwa na kujua nia yake, kusudi lake hasa ni nini. Tusibaki kwenye maneno tu ya kwamba kuna wakati anakuwa anaongea kwa ukali. Hapana. Mara nyingi huwa anasema kwamba ukali ni njia inayotumika baada ya mazingira ya kawaida ya maneno ya upole kuwa hayajaeleweka. Anakuwa anatafuta njia ya jinsi gani amsaidie mtu, lakini sio kwamba ni staili yake, sio kwamba anapenda kuongea hivyo. Na tumekuwa na uhakika sana na hii injili kwa sababu imeshawasaidia watu wengi, lakini ziko athari ambazo pia zilitokea ama zimetokea kwa sababu ya kumfunga mtu kama Mbarikiwa, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao tayari walikuwa wameshapiga hatua nyingi sana katika kubadilika na kuziacha zile tabia mbaya, wakajikuta wamerudi, kwa sababu huenda wakati mwingine tumaini lao lilikuwa ni mtu huyu kwamba ndiye anayetusogeza kwa Mungu. Sina maana kwamba walikuwa wakimtumaini Mbarikiwa, lakini maneno yake yalikuwa yakiwapa tumaini kubwa sana watu wengi. Uliwahi kukutana na mtu mmoja gerezani alikuwa anaitwa Makaveli? Labda hukufanikiwa kukutana naye, lakini ni mmoja mtu ambaye tulikuwa naye hapa, lakini alirudi nyuma. Ni mtu ambaye alikuwa ameshabadilika sana kwa namna nyingi sana, lakini alirudi nyuma kwa sababu ya kukuta tu basi mazingira ya kumlea yamekuwa magumu, yale ambayo yalimsaidia kuweza kuacha dhambi akali akiwa bado hajaimarika sawa sawa. Kwa ujumla mimi niseme namshukuru sana Mchungaji Mbarikiwa na kazi anayoifanya, tunaamini sio bure, na huenda basi haya ni sehemu ya matunda ya kazi yake ambayo alikuwa akiifanya kwa machozi na kwa kulia akiwa gerezani, kwa sababu Naamini gerezani sio mahali ambapo panafurahisha, ni mahali pagumu sana, lakini kuona bado alikuwa anapata neno la kuambia watu wengine na wakabadilika, basi ni jambo la kushukuru Mungu sana sana sana. Basi mimi nikukaribishe tu, karibu sana sana sana. Hapa watu wanabadilika kweli, hapa wanabadilika kweli, na tumebadilika kweli. Sio tu tunasema watu wanabadilika, kwa sababu hata sisi wenyewe tumebadilika. Sio kwamba tulijikuta tumeingia hapa tukiwa watakatifu, hapana. Ibada, maombi na elimu ambazo zimekuwa zikiendelea hapa ndizo zimetubadilisha. Kwa hiyo mimi naamini sana kwamba pia utaweza kusogea mbali sana na mawazo ya dhambi yalipo na kuimarika sana kiufahamu. Karibu sana.
Nashukuru.
Karibu sana sana sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante.